Ndugu wananchi, naomba sasa kidogo nifafanue kuhusu suala la uuzaji wa mazao nje ya nchi. Serikali haijafunga mipaka kuuza mazao nje ya nchi, bali tunataka tuwe na mfumo rasmi wa ununuzi, uuzaji na usafirishaji wa mazao yetu. Utaratibu huo utaiwezesha serikali kufahamu kiasi cha mazao kinachouzwa nje na fedha inayopatikana ili kudhibiti wafanyabiashara wasio waaminifu. Nataka Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na TAMISEMI, TRA na Uhamiaji muweke mfumo wa pamoja kusimamia biashara mazao nje ya nchi ili wakulima wetu wanufaike na kilimo wanachofanya. Uzoefu uliopo sasa ni kwamba magari yanatoka tu nchi jirani yanaingia moja kwa moja kwenye mikoa yetu, moja kwa moja kwenye wilaya zetu, hayaulizwi. Yanakwenda mpaka kwa wakulima kununua mazao kwa wakulima, na pale wanakwenda kulipa fedha zetu za ndani. Kuna maajenti pia wanagaiwa pesa mipakani huko, wanaingia kukusanya mazao yetu kwa fedha za ndani. Haya ni mazao tunayoweza kuuza kwa fedha za nje. Sasa tukiweka mfumo mzuri wa ununuaji, tukikontrol magari yale kwenda moja kwa moja kwa mkulima, tutakuwa tunajua tunauzaje na tunalipwaje. Na ndio maana mwaka huu nikakupa fedha nyingi Mheshimiwa Waziri, ili NFRA inunue mazao kwa wakulima, tuweke store. Watu wa nje wanaotaka kununua wanunue kwetu serikalini badala ya kwenda kununua kwa mkulima. Wanunue NFRA wapate fedha zizunguke, waende wakanunue mazao mengine. Kwa hiyo ndio kauli niliyoitoa kule Mwanza kwamba sasa hivi wakulima wenyewe hamna ruhusa kuuza mazao nje.